Mkutano wetu ambaye tunasema Jalsa Salana, kama umeshasikia, imeanzishwa na mwanzilishi wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam, Masihi na Mahdi. Mkutano hiyo imeanzishwa 1891. Dunia nzima mkutano hiyo inaendelea, na katika Tanzania pia kila mwaka tunafanya hii mkutano kwenye mwezi wa 9 ambaye ni mwezi huu, na tarehe ambaye umeshasikia 26, 7 na 8. Na lengo kuu ya kufanya hii mkutano ni kujiondoa kutoka mitego ya dunia, tamaa za dunia, na kurutubisha nafsi zetu kwa hulka njema na upande wa dini na upande wa kiroho. Na lengo nyingine, kama umeshasikia tayari, ya kwamba kuzidisha upendo na mapenzi sisi wenyewe kwa wenyewe, bila kujali kabila, bila kujali rangi na bila kujali heshima nyingine yoyote ya kidunia. Kwa hiyo mkutano hiyo tunafundisha mambo ya dini, na kiongozi mkuu wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya alieleza umuhimu wa mkutano. Yani nikisema kiongozi mkuu ni mwanzilishi wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Nitasoma mwandiko yake kwa kifupi sana. Anasema, jalsa hii msichukulie kama mikutano mingine ya kawaida ya watu. Hili ndio jambo ambalo msingi wake umewekwa juu ya kuisaidia haki na kutangaza mafundisho sahihi ya Kiislamu. Jiwe la msingi la silsila hiyo ameliweka Mwenyezi Mungu mwenyewe na ameyatayarisha mataifa yatakaokuja hivi karibuni kujiunga ndani yake, kwani hili ni tendo la yule mwenye nguvu na uwezo ambaye mbele yake hakuna jambo linaloshindikana. Tena anasema jalsa hii au mkutano hii sio kama tamasha la kidunia, kama watu wanasanyika, hii sio tamasha la kidunia za kulazimisha mipango yake, bali kufanyika kwa jalsa hii kuna tegemea kupatikana kwa mtunda mazuri. Bila hivyo ni bure tu, kwani faida za jalsa hii ni athari zake juu ya hulka za watu lazima zionekane. Yani hulka zetu ziwe nzuri zaidi, na kwa sababu hii tunafanya hii mkutano. Anasema bali maksudio na mazmuni ya mpango wangu ni kuwarekebisha hulka zao, watu waondokane na maovu, wawe watu wema na wa Mungu.
Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Tanzania itafanya mkutano wake mkuu wa mwaka Jalsa Salana wa 54 tarehe 26, 27 na 28 Septemba 2025 katika eneo lake maarufu la Ahmadiyya lililopo Kitonga, kata ya Msongola, manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Utaratibu wa kufanyika kwa Jalsa Salana, mkutano wa kila mwaka, ulianzishwa na mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam, ambaye alitumwa na Mwenyezi Mungu kuja kutimiliza bishara za ujaji wa Imam Mahdi na pia bishara za ujaji wa Masihi katika zama zetu hizi kama zilivyobashiriwa na mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallama pamoja na waanzilishi wa dini zingine duniani. Akieleza waziwazi kuhusu maana na matarajio ya Jalsa Salana, Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam anasema, Na hapa na nukuu, mkutano huu unafanyika ili kuongeza hofu ya Mwenyezi Mungu mioyoni mwa washiriki, kupata takwa, yaani ucha Mungu, kumjali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuepukana na mabaya, kupata moyo wa huruma na kuongeza upendo baina yao, heshimu na kuzitimiza haki zote za wanadamu sawa na mafundisho ya Qur'an tukufu, Suna na hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo waumini na washiriki wote watapata nafasi ya kuzisikiliza hotuba na nasaha za wataalamu wa jumuiya, ambapo miongoni mwa mambo yatakayozungumzwa ni pamoja na mtazamo wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallama juu ya haki za binadamu, mafundisho ya Islamu kuhusu kuwalea mayatima, wajane na wazazi, hasa wakiwa wazee sana. Haki za watoto pia zitazungumzwa, jamaa wa karibu, haki za maskini, haki za wasafiri, haki za wafungwa, haki za wagonjwa na haki za majirani. Aidha, mada za makatazo ya ulevi, kamari na uasherati na madhara yake ya uvunjifu wa haki za binadamu pia zitaelezwa. Haki na wajibu wa mume na mke katika maisha ya ndoa na wakati wa khulaa au talaka, na utaratibu na kanuni za uhuru wa kujieleza, zote zitazungumzwa kwa lugha fasaha na nyepesi ya kueleweka na wote, wakubwa kwa wadogo. Pia mkutano huu utawahimiza na kuwakumbusha waumini wake kuendeleza utamaduni wa kuisaidia jamii katika nyanja mbalimbali, na hivyo itakuwepo mada haki ya ubinadamu na huduma ya jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya